Iwapo mazingira kama hayo yatajitokeza, nini kitafanyika? Lakini Nuru, kuna hiyo taarifa katika muktadha huu mpana wa chelewesha chelewesha na mambo kama hayo, kuna taarifa ambayo tunafuatilia.
Naam, kweli kabisa, afisa yule ambaye amepotea. Familia ya Daniel Musyoka, msimamizi wa uchaguzi aliyepotea kabla ya kutangaza washindi wa uchaguzi wa eneo bunge la Embakasi Mashariki, ingali inamtafuta siku mbili tangu kutoweka kwake.
Bila shaka tupate taarifa hiyo.
We wish to inform the country that our returning officer for Embakasi East constituency, Mr. Daniel Musyoka, has been reported missing while on duty at the East African School of Aviation Center. That is East African School of Aviation Tallying Center.
Ni taarifa ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati iliyohakikisha kupotea kwa msimamizi wa uchaguzi eneo bunge la Embakasi Mashariki Daniel Musyoka, anayesemekana kutoweka katika kituo cha kujumulisha kura katika chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Afrika Mashariki. Musyoka mwenye umri wa miaka 53 amefanya kazi kama afisa wa IEBC kwa miaka 13. Alikuwa msimamizi wa uchaguzi Loitoktok, kaunti ya Kajiado kabla ya kupelekwa eneo bunge la Embakasi Mashariki, Nairobi. Aliondoka nyumbani kwake tarehe 10 Julai, ila alikuwa anawasiliana na mkewe kila siku hadi alipotoweka.
Kwa kawaida huwa tunazungumza asubuhi kabla aende kazini na jioni akienda kulala. Mara ya mwisho tulizungumza siku ya Wednesday mchana kama saa 6 hivi. Akaniambia anaendelea kufanya kazi lakini kazi bado ni nyingi na anatarajia kwamba akimaliza ataweza kuja upande huu. Hakuniambia kwamba ana tatizo lolote isipokuwa kwamba kulikuwa na kazi nyingi ya kufanya, na nikaelewa kwa sababu hiyo ilikuwa ni siku baada ya uchaguzi.
Musyoka aliripotiwa kutoweka kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya ubunge na udiwani Embakasi Mashariki na hajapatikana zaidi ya saa 48 baadaye.
Aya, siku ya Alhamisi asubuhi kama kawaida nilimpigia simu nione kama tutaweza kuongea kabla aende kazini kabla ya saa 2, lakini simu ilienda through, hakuchukua. Sasa baadaye mchana mchana ndio nilikuwa nijaribu, lakini nikaona wako karibu kutangaza, kwa hivyo sikumpigia huo wakati between saa 3 na saa 4. Sasa wakati nilikuwa najipanga kupiga ndio nikapigiwa simu kutoka Nairobi nikiulizwa kama tumeongea na yeye kwa sababu wanamtafuta na hawampati.
Familia ya Musyoka inamsifu kama mtu aliyejukumika kazini na hata nyumbani na alielewana vizuri na majirani zake.
Tunasikia tuko na hofu, lakini tunamwaminia Mungu ya kwamba atatusaidia na tutaweza kuja hapa one day na kucelebrate ya kwamba Baba Shiro ameweza kupatikana.
Sasa wanaomba msaada wa Wakenya kwa ujumla kumpata mpendwa wao.
Wanamtafuta kila mahali ambapo anaweza kuwa ako, kuanzia hospitali, vituo vya kununua dawa kama chemist hivi, wameenda mpaka mochari na hawajampata. Ombi langu ni kwamba yule mtu ambaye anaweza kuwa amemuona au labda yule mtu ambaye ako naye, kwa sababu anaweza kuwa ako na mtu mahali, aweze kuripoti kwa police station au kwa ABC.
Hii si mara ya kwanza afisa wa IEBC kutoweka akiwa katika shughuli za kikazi, kwani mwaka 2017 kaimu mkurugenzi wa teknolojia ya mawasiliano Chris Musando alipotea na kupatikana amefariki, na miaka 5 baadaye mauaji yake na mwanamke aliyekuwa ameandamana naye yangali kupata uvumbuzi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Shukrani sana Bridget Ngana, tunatumai kwamba afisa huyu atapatikana na atapatikana akiwa